Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa, ayu nisaa khair, hadithi ya Anas, ya Rasulullah, mwanamke gani aliyekuwa mwema? Faqala, akasema Mtume Muhammadin sallam, khairu nisa idha nadharta ilaiha tasuruk, mwanamke mwema ni yule ambaye we mume wake ukimtazama nafsi yako inajaa utulivu, inajaa amani. Hasa ulimwengu huwa leo, ulimwengu mgumu sana, ulimwengu wenye kila aina ya fitna, mabalaa. Yataka wake zetu, dada zetu wausome ulimwengu jinsi ulivyo, wajue, waone huruma waume zao, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atun saliha, dunia ni starehe na bora ya starehe ni mwanamke aliyekuwa mwema. Vipi mwanamke aliyekuwa mwema? Changamoto wanazokutana nazo wanaume nyingi nje ya majumba yao. Mwanaume anatoka anakwenda kazini, anatukanwa, pengine anahangaika kule akope ili mkewe na watoto wale, anahangaika kule, pengine inafikia mahala kazi yake ni ngumu, inamchosha, kila akienda huku hapati, akizunguka huku pagumu, anahangaika, lengo mke na watoto wapate. Lakini wakati huo huo mwanaume sio kama mwanamke. Mwanamume amekalifishwa na sheria, pengine ana wazazi wake, anataka amwangalie baba yake, amwangalie mama yake, aangalie ndugu zake, anataka angalau lote liko kichwani kwake. Sasa anaporudi nyumbani kwake, anaporudi nyumbani, wewe mwanamke kumbuka hayo, mfanye mume wako yale matusi alotukanwa, wewe ndiyo ngao yake, ayasahau nje ya kizingiti chake. Mfanye mwanamume asahau tabu yote alokuwa nayo huko, akiingia ndani ya nyumba aone kwamba hapa nimekuja sehemu iliyokuwa imestahiki, apate utulivu na saada iliyokuwa ya kweli ya kisheria. Sasa niwaambieni, mtanisamehe, leo mgogoro mkubwa sana uliokuwepo, watu madawa wanatumia haya madawa haya, kila mmoja analalamika, bunge linazungumza, watu wote kadha, nguvu zimepungua. Zitakuwajaje nguvu wakati saikolojia haikuandaliwa? Unarudi nyumbani unamkuta mkeo hatafika kugeukia hana. Ndugu zangu, unatoka nyumbani unakwenda nje, unakutana na wanawake ambao Allah amewapa mitihani. Unamkuta mwanamke katembea uchi. Wewe mwanaume huangalii, utamani kuangalia, lakini mujitamaa tunaoishi kuna macho yataangalia, utasikia sauti mbalimbali. Sasa unavyorudi nyumbani, wake zetu, dada zetu wajue changamoto hizo tunazokabiliana nazo nje, ili watuandae kisaikolojia, tuwakumbuke kwa wema. Lakini bahati mbaya, wewe unarudi nyumbani kichwa kimejaa, unawaza watoto, ada, kodi ya mwenye nyumba, nani anakudai, nani anakudai, kadha wa kadha wa kadha. Unarudi nyumbani, bahati mbaya na yenyewe unamkuta mwanamke na yeye anawaza sakosi anadaiwa, vikoba anadaiwa, michanga kadha. Wewe unashughulika huku kuwaza itakuwaje, na yeye anawaza atarudishaje mrejesho kakopa. Hii nyumba ipi baraka itaingia ndani ya nyumba? Haki itaingiaje ya nyumba? Niwapeni mfano mmoja. Baka Omari al-Mukhtar, Baka Omari Mukhtar rahimahullah wa ghafara Allahu lahu. Omari Mukhtar Alizaliwa mwaka 1000 hapa 1851 Libya. Omari Mukhtar. Omari Mukhtar katika mapambano na Waitaliano, mapambano na Waitaliano. Sasa tufiyat zawjatuhu, mkewe kafa. Fabaka kathira, akaanza kulia sana. Wanamwangalia jemedari hili, jemedari linalia kiasi hicho. Faqila lahu, anaulizwa ma yubkika ya Umar, hebu tuambie wewe kitu gani kinachokuliza wewe Umar? Waitaliano, majeshi ya ulimwengu yanaumiza vichwa juu yako, kifo cha mkeo katika jambo la kheri, amekufa eh? Na unajua kabisa albaqa lillah, anayebaki ni Allah, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yote haya unayajua. Anasema kullama raja'tu min almuqawama, sikilizeni nguvu nilokuwa nikiipata ya mapambano, niwapeni siri. Kullama raja'tu min almuqawama, nikirudi katika mapambano, taqif madkhal alkhayma, mke wangu akiona tunarejea, wajua ilikuwa hakuna majumba, ilikuwa kuna yale mahema maturubali yale. Sasa nikirejea, akijua kwamba mimi narejea, anasimama katika mlango. Fataqul lahu, anamwambia mahala qif, hebu simama kidogo, usiingie kwanza. Fatasrah, anakimbia mkewe mpaka kwenye lile turubali la kunyanyulia upande wa mlango. Fatarfa, analinyanyua. Thumma taqul udkhul ya zawjati, ingia mume wangu, udkhul habibi, ingia kipenzi changu. Anaingia Umar. Zoezi hili lilikuwa la maisha ya huyu mwanamke. Siku moja naye ikamwingia tabu kidogo Umar, siri ya huyu mwanamke ni nini? Fasala anha, akaambia mke wangu, naomba nikuulize, kwa nini huniruhusu mimi nikaingia ndani ya hema? Akaambia, mme wangu, mme wangu, nataka kichwa chako kisiwe siku zote kiwe imara, kimesimama. Sitaki uingie unapotoka katika mapambano kichwa chako kiwe chenye kuinama. Nataka siku zote fikra zako, muono wako iwe ni katika kusimama imara. Sitaki uiname ikakupelekea ukawa ni mtu ambaye siku zote mwenye kuinama na kushindwa. Anampa nguvu mume wake, anamuelekeza aliyokuwa bora. Lengo nini? Anamwambia nataka akili yako iwe siku zote imara, sio mtu wa kulalala thaqil dam, damu haichamki, nataka uwe sawasawa. Ndio haya ambayo ilomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fathu Makka, Fathu Makka, Mtume anaingia Makka, anaikomboa Makka. Kila mmoja katika washirikina ana hofu, leo Muhammad atafanya nini? Itakuwaje? Itakuwaje? Mtume baada ya kuwasamehe wale wote, Mtume Muhammad sallam wanamwijia koo za Kikureishi, ya Rasulallah, ya Muhammad, mimi na nyumba na kasri hilo nataka hapo, nataka ufikie kwangu, nataka uende ukakae kwangu na kuachia nyumba ukae, njoo kwetu, lala kwetu, kadha wa kadha. Mtume anambia hapana. Nini? Naombeni jirani na kaburi la Khadija, nendeni mkaweke pale kihema kidogo, nende nikalale jirani na mke wangu Khadija. Anakwenda kulala pale. Kitu gani kilikwenda kule kumlaza Mtume jirani na kaburi la mke wake Khadija? Anakumbuka wema wa mama wa watoto wake, mke wake kipenzi.
Wake zetu wanatakiwa sisi kila wakati tukumbuke shukurani kwao, na wao wakumbuke shukurani kwetu.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.